Tunakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti kuiangalia yale ambayo yamejili, vichwa vya habari mbalimbali vilivyogonga katika upande wa magazeti. Gazeti la kwanza ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa habari yake mbele kabisa, habari hizo inasema aliyekuwa mgombea wenyekiti Chadema katika mahojiano maalum amechambua ripoti ya tume ya Jaji Chande, agusa hoja nyeti, ashauri serikali itoe fidia kwa waathirika wote wa vurugu, akisisitiza serikali tatu katika mjadala ujao wa katiba mpya. Lakini pia WHO yaidhinisha dawa mpya malaria kwa watoto. Habari picha inaonyesha Rais Samia hapa upande wa kushoto chini huku hatima ya muungano iko mikononi mwa vijana, ameyazungumza Dr. Samia. Lakini pia onyo limetolewa juu ya kupungua kwa mshikamano miongoni mwa vijana. Serikali yaendelea kuweka mazingira bora kabisa kuwezesha kundi hilo kubwa. Ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia na habari nyingine nasema kwamba habari picha inaonyesha Trump, lakini pia caption imeandikwa aliyetaka kumuua Trump kwa risasi anaswa kufikishwa mahakamani leo. Ukurasa 19 wa gazeti hili. Juu kabisa gazeti hili inasema kwamba serikali yachukua hatua ripoti ya Nipashe watoto wa mtaani na wasomi waja na mbinu 7 za kuongeza mapato ya kodi. Nina gazeti la Uhuru kweli daima mkononi mwangu hapa. Habari yake mbele uza inaonyesha kwamba Dr. Samia akihutubia na baadhi ya watu. Caption imeandika Tanzania ni imara. Kuna baadhi ya vitu vimeandikwa hapa, kauli ya Mheshimiwa Rais Samia aliyotoa katika kongamano la kuadhimisha miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kuna baadhi pia mambo yameasisitiza hapa, na kumbuka Dr. Samia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini pia habari nyingine, habari picha inaonyesha Dr. Nchimbi, lakini pia caption imeandikwa Dr. Nchimbi agusia nafasi ya wanawake, ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia caption imeandikwa Dr. Mwigulu ataja sifa za Rais Samia. Caption hapa na pia habari ya picha yake ikionyesha akifanya mazungumzo na baadhi ya watu. Trump anusulika na risasi akiwa hotelini, na wanasiasa wapongeza jitihada za hoja ya muungano kutatuliwa. Ulega anika mpango wa kuboresha jiji la Dar es Salaam. Na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti bora kabisa, habari uza ya mbele kabisa, pande mbili za maridhiano. Kuna mambo matatu yameandikwa hapa na picha inamuonesha Jaji Chande akizungumza, lakini pia matibabu bure kwa wajawazito bado ni tata, lakini pia aweni tiba ya malaria kwa watoto wachanga ikija, na jinsi Trump alivyopona shambulio la risasi. Pendekezo ya tume ya Jaji Chande imeandikwa hapa, lakini pia Samia atoa neno mifuko ya vijana. Na gazeti la Majira, habari ya mbele, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba uko imara. Watoa huduma za afya waipongeza vituo vya afya kupatiwa dawa, vifaa tiba na baadhi ya vitu kadha wa kadha. Caption inaonyesha Dr. Mwigulu hapa akiwa anapata ripoti kutoka kwa wataalamu, lakini pia Samia atoa msamaha kwa wafungwa wanufaika watajwa hapa, kurasa wa 4 gazeti hili. Lakini pia Kyela kusubiri nafuu ya maji kupitia Ziwa Nyasa. Viongozi washtushwa mkasa wa risasi Marekani. Vyama vyaipongeza tume ya kuchunguza matukio Oktoba 29. Nchimbi akemea udhalilishaji wa wanawake. Tukiachana gazeti hilo, nina gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, habari yake mbele, Dr. Samia awapa kazi vijana, awataka kudumisha mshikamano, kuepuka migawanyiko, na Dr. Nchimbi awahimiza vijana kulinda muungano katika kongamano la miaka 62 ya muungano. Muungano umeleta mafanikio makubwa kitaifa, ameyazungumza Hemedi. Habari nyingine, Irani yatoa pendekezo la kumfukuza kazi Marekani huko maeneo ya Islamabad. Lakini pia na gazeti lingine la Habari Leo hapa, habari yake mbele imeandika Samia, Tanzania ipo salama, akikagua baadhi ya vitu, ajivunia amani, utulivu, aimiza vijana wakatae kutenganishwa. Lakini pia asamehe wafungwa wapatao 1369. Dr. Nchimbi asifu muungano kulinda amani. Dr. Mwigulu aonya ukatili, ahimiza kuheshimu wazazi, ataka kamati fidia bonde la Msimbazi. Lakini pia Ulega tunasema kwamba tutamaliza mafuriko barabara za Dar, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanaume wadaiwa kuogopa kuoa waliowazidi kipato.
Mapato MCD yamezidi asilimia 103. CRDB yatoa shilingi bilioni 3 kukuza biashara Tanzania. Nina gazeti la Mwana Sports, gazeti la mwisho kabisa kwa siku leo. Mwana Sport bana, kuna mambo kemkem. Habari yake uza, habari ya mbele imeandika majina matatu yatua Simba. Bakari yeye azifuata dakika 90 za Yanga. Lakini pia habari picha inaonyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga hapa akiwepo Allan Okello. Yanga wanasema njoni tuko tayari, ni katika fainali ya Muungano itakayokutanisha Simba pamoja na Yanga. Lakini pia 13 kuondoka Maniu, Ibenge alia na mastaa Azam FC. Mohamed Salah ndo basi tena huko. Habari picha inaonyesha akishika kichwa hapa. Hii hapa ni Kusini360, sauti ya Kusini kila kona.